Akikabidhi sadaka hiyo, kaimu mkuu wa divisheni ya zaka na misaada kamisheni ya wakfu na mali ya Amana, Hassan Ali Kombo, kwa niaba ya katibu mtendaji amesema watahakikisha sadaka hiyo inawafikia waliokusudiwa, ikiwemo watu wenye mahitaji maalum na taasisi za kulelea watoto yatima. Amewaomba wasimamizi wa sadaka hiyo kusimamia kwa uadilifu ili kuwafikia wanaostahiki.
Pia wale watu ambao wanastahiki, wanyonge, wajane, mayatima na watu ambao wenye mahitaji maalumu. Hivyo Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa niaba ya katibu mtendaji na kwa niaba vile vile ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunaahidi kwamba zoezi hili litakwenda kama vile ambavyo lilivyokusudiwa kuwafikishia wale ambao wenye kustahiki na wenye waliokuwa lengwa wanakusudiwa kufikishiwa sadaka hii. Na insha Allahu Taala tumechelewa kwanza hili zoezi, lakini tunategemea watendaji wetu watalisimamia kwa upana zaidi na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Katika kitu kama hichi hatuwezi kuepusha malalamiko, lakini sasa hivi kamisheni imepanuka zaidi kiutendaji, takriban tuna maafisa wetu katika kila wilaya. Kwa hiyo tunapopeleka vitu kama hivi wilayani, manake maafisa wetu ndio ambao wanafanya nini, wanaosimamia.
Nao wananchi waliopatiwa sadaka hiyo wamesema wamefarajika kwa kupatiwa sadaka hiyo na kuwaomba viongozi kuendelea kuwasaidia kwa kuwapatia misaada ili kujiendeleza kimaisha.
Na tumepokea kwa ujumla sote, namshukuru, naendelea kututunza wazee wetu na katika jamii zote kwa ujumla.
Mungu atusaidie kwa kila kitu, naye Mungu alotupa msaada huu, Mungu amsaidie atupe kuliko huu.
Nitapunguza ukali wa maisha kwa sadaka hii ambayo kwa yani nilioipata.
Nazra Abdallah, ZBC.